Makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nakushukuru kwa sababu ya wema wako asubuhi ya leo, Jumapili hii njema ambayo Bwana umetupa neema ya kukutana pamoja na msikilizaji wangu huyu katika kipindi hiki. Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ulinzi wako ambao umetuatamia katika usiku mzima. Nakushukuru Mungu ambaye utukufu wako ulikuwa umetuatamia, ukitupigania, ukitulinda dhidi ya kila mashambulizi ya yule adui ambayo alikuwa ameyakusudia juu yetu. Bwana wa mbingu na nchi, ninaomba neema yako e Bwana iwe pamoja nasi tunapoenda kupokea ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu. Ninaomba neema yako Mungu, tufunulie akili zetu tukapate kuelewa na maandiko unapoenda kusema nasi e Bwana. Lakini pia ndugu yangu huyu ambaye anaenda kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye ibada siku ya leo, Bwana ninaomba neema yako Mungu iwe juu yake. Tembea pamoja naye, wema na fadhili zako Mungu zikamwatamie, nguvu yako Kristo ikamwatamie, mkono wako wa neema Baba ukamwatamie, pamoja na watakatifu wote ambao wanaenda kukutanika katika hekalu lako Mungu siku ya leo. Baba, ninaomba nguvu yako Mungu ikawe juu yake, wema wako na fadhili zako Mungu zikamwatamie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kukutana pamoja naye tena katika kipindi hiki cha Amka na Yesu asubuhi ya leo. Siachi kusisitiza jambo hili siku zote. Kila siku ya Jumapili huwa siachi kusisitiza jambo hili. Ndugu yangu, ni wajibu wako kama Mkristo unayejitambua. Ila kwa wewe ambaye hujitambui, hili halikuhusu. Lakini kwa Mkristo yeyote ambaye anajitambua, kuombea ibada yako ni jambo ambalo ni la msingi. Huu ni wajibu wako, kuombea ibada yako. Unataka Mungu akatende nini kwenye ibada mnapoenda kukusanyika na watakatifu wengine? Huo uwe wajibu wako kuombea kusanyiko lenu mnapoenda kukusanyika. Unataka Mungu akafanye nini? Ibada yoyote nzuri, mpendwa wangu, huwa haiji kwa miujiza. Wako watu ambao nyuma yake walikaa kumwambia Mungu, waliomba, wengine yamkini walifunga, tena wengine yamkini utakutana nao kwenye ibada wakiwa wamefunga pia. Wako watu ambao wanashughulika kwa ajili ya kuombea ibada. Ndugu, madhabahu lazima iatamiwe kwa maombi. Wawepo watu ambao wanaweza kuyatamia madhabahu na maombi. Kama tunataka tuone kanisa au madhabahu ikifunikwa na ishara, miujiza na maajabu, lazima wawepo watu ambao wanayatamia kwa maombi. Hebu fanyika baraka kuombea ibada yako. Unataka nani amwombee mchungaji wako? Fanyika baraka kwa kumwombea mtumishi wa Mungu ambaye anakulisha chakula cha neno la uzima. Muombee. Umekuwa ukibarikiwa na neno ambalo amekuwa akikufundisha kila Jumapili au labda kila Jumatano au kila Ijumaa. Unadhani neema hiyo anaipata wapi? Muombee. Maombi yako yanaweza yakafanyika kuwa baraka kwake na Mungu akampa mafunuo zaidi. Kanisa la leo tunakosea mambo mengi sana. Tunafikiri kwamba watumishi wa Mungu, wachungaji wetu hawa wamepakwa mafuta automatically tu, lakini kuna gharama ambayo ndani yake aidha yeye na watu wengine nyuma yake wamejipanga. Fanyika kuwa baraka. Nimefundisha jambo hili mara nyingi sana kwamba unapojitoa kuwaombea watumishi wa Mungu, unashiriki baraka ambazo ziko juu yao kwa ajili yako. Baraka ambazo Mungu anaachilia juu yao zitakurudia pia na wewe ambaye umejitoa kumwombea. Inaweza usinielewe jambo hili, lakini siku nyingine nitalifundisha maalumu kwa ajili ya jambo hilo. Ninaomba niseme ujumbe huu wa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Luka sura ile ya 24 mstari wa 44 mpaka wa 49. Siku zote Jumapili tumekuwa na maombi maalumu ya kufunga kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Tumekuwa tukitamani kuona Wakristo na kanisa la Mungu likitembea katika nguvu ya Mungu. Sasa wakati mwingine ni vizuri sana tukaomba jambo hili. Paulo ametoa senario hili mara kadhaa ya kwamba anafananisha kwamba anasema kwamba tusilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, lakini tujazwe na Roho Mtakatifu. Mtume Paulo au Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Mtume Paulo anajaribu kutumia senario hii. Walevi wanajua vizuri uzoefu wanaokuwa nao katika ulevi. Siku zote akigonga glasi ya kwanza anatamani kwenda ya pili, anatamani kwenda ya tatu na ya nne mpaka anavolewa. Ndivyo ambavyo uzoefu huu Paulo anataka tuugeuze twende katika kujazwa na Roho Mtakatifu. Tutamani kujazwa na Roho Mtakatifu kila wakati. Tutamani kujazwa na Roho Mtakatifu kila nukta ya maisha yetu. Na Tukajitia bidii ya kwamba kila Jumapili angalau tujitoe dhabihu kufunga na kuomba, kutamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa sikiza ahadi hii ambayo Yesu anaizungumza katika Mathayo, katika Luka sura ya 28 mstari wa 48 mpaka 50, anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza kutoka juu. Msikilizaji wangu, mimi ninataka nizungumze hasa sehemu hii ya mwisho ya mstari wa 49 anaposema, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza kutoka juu. Bwana Yesu alipokuwa akizungumza habari ya uweza kutoka juu, alikuwa akizungumza kwa habari ya ahadi ya Mungu Baba, kwa habari ya kutupa Roho Mtakatifu. Ahadi hii kama ambavyo Bwana Yesu yeye mwenyewe anasema kwamba ilikuwa ni lazima yatimizwe yote ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi. Moja ya manabii, mtumishi wa Mungu Nabii Yoeli, alitoa unabii huu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akisema ya kwamba siku za mwisho Mungu ataachilia Roho wake Mtakatifu juu yetu. Atatupa zawadi hii. Atatupa zawadi ya Roho Mtakatifu wote ambao tunamwamini Yesu, lakini pia tunaomtii Mungu. Atatupa zawadi ya Roho Mtakatifu. Na siku hii Bwana Yesu akawa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba mtulie humu mjini mpaka mtakapovikwa na uweza kutoka juu, ndipo hapo sasa mtakapoelekea katika majukumu ya kuisambaza Injili. Katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza, wanafunzi, mtumishi wa Mungu Luka anasimulia jambo hili. Wanafunzi wa Yesu walimfuata wakamwambia, hivi Bwana, haya ndiyo majira ambayo unataka kuwapa Israeli ufalme? Akawaambia, hapana, subirini, kwa sababu kwenye majira na nyakati za Baba yeye huwa na ratiba zake. Subirini ratiba itakapokuwa imetimia, lakini mtulie, mtakapopokea nguvu, Roho Mtakatifu atakapokuwa amewashukia juu yenu, hapo ndipo mtakapoanza kutembea kuihubiri habari njema, kuanzia na Yerusalemu mpaka dunia yote. Na kwa kweli baada ya muda Mungu akatimiza ahadi hii. Siku ile ya Pentekoste, Roho Mtakatifu akashuka juu ya kanisa. Kuanzia pale, hiyo imekuwa ikitimizwa kwa kila mtu ambaye anamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuamua kutembea katika kusudi la Mungu. Mungu amekuwa akiachilia neema hii ya Roho Mtakatifu kumkalia kila mtu ambaye amemwamini Yesu na kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ahadi hii, uweza kutoka juu, Roho Mtakatifu na nguvu zake na karama zake na mambo mengine yote, haya ndiyo ambayo yanatuwezesha kuitenda kazi ya Mungu. Nimesema mara kadhaa katika maisha na katika mahubiri mbalimbali, nimekuwa nikisema tofauti pekee ambayo inaweza ikatutofautisha kanisa la leo na kanisa lile la kwanza ni neema ya uweza wa Roho Mtakatifu itendayo kazi ndani ya kanisa. Unaweza ukaona jinsi ambavyo neema ya Mungu ya Roho Mtakatifu ilivyokuwa ikitenda kazi, lakini pia kiu ambayo kanisa la kwanza lililokuwa nayo, kwa jinsi ambavyo walikuwa na kiu ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Unaweza ukajipima katika hali hiyo jinsi ambavyo leo tunaweza tukawa. Unaweza ukaona katika maeneo mengi, makanisa mengi, madhehebu mengi, unaweza ukaona jinsi ambavyo watu kiu ya kumtumikia Mungu, kiu ya kutamani kujaza na Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo inapungua siku kwa siku. Hii ni ombwe katika kanisa leo. Lakini leo, asubuhi ya leo, ningependa kukutia moyo, ningependa kuiamsha nia yako uendelee kuwa na kiu hii ya kutamani kujazwa na Roho Mtakatifu, ya kutamani kuvikwa na uweza kutoka kwenye kiti cha enzi, ukatembee katika nguvu ya Mungu, ukatembee katika uweza wa neema ya Mungu katika kumtumikia yeye. Usipovikwa na uweza kutoka kwenye kiti cha enzi, ni ngumu sana, nimesema mara kadhaa, ni ngumu mno kuufurahia wokovu, ni ngumu mno kufurahia kumtumikia Mungu. Usione watu wanafurahia kumtumikia Mungu hata wanapopita kwenye majaribu mazito, ni kwa sababu tu wamefunikwa na uweza huu. Usipofunikwa na uweza huu, ni ngumu mno, Ni ngumu mno kuihubiri Injili, ni ngumu mno kutembea katika mapenzi ya Mungu. Usipovikwa na uweza kutoka juu, ni ngumu mno kutembea katika kazi ya Mungu, maana kazi hii inatupitisha kwenye mabonde na milima, inatupitisha kwenye kila aina majaribu, lakini kwa neema ya Mungu na kwa sababu ya ule uweza ambao umetoka juu umetufunika, hakika tunapita. Mpendwa wangu, kuna majira ambayo kanisa linapita kwenye majaribu makubwa sana. Katika majaribu haya, kama hatutavikwa na uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu, ni ngumu mno kutembea katika kusudi la Mungu. Ni ngumu. Na huu umekuwa ni wito wangu kwa kila mtu ambaye amezaliwa mara pili. Huu umekuwa ni wito wangu kumwambia kila mmoja atamani kujazwa na Roho Mtakatifu kila wakati. Atamani kujawa na nguvu ya Mungu kila wakati. Atamani kufurikwa na Roho Mtakatifu kila wakati. Ukiweza kutamani kujazwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako, utafurahia wokovu. Kwa nini? Kwa sababu utashinda dhambi. Lakini pia ukiwa umefurikwa na Roho Mtakatifu, utashangaa jinsi ambavyo Mungu ataendelea kukutumia, kukufunulia kila lililo kusudi lake katika maisha yako. Hii imekuwa ni kiu yangu kuiona ndani ya kanisa. Hii imekuwa ni kiu yangu kuiona ndani ya kila Mkristo. Na ndio maana nikasema, kwa nini tusimtafute Mungu kila Jumapili kwa maombi, kutamani kujazwa na Roho Mtakatifu? Ninatamani mbegu hii Roho Mtakatifu aipande ndani yako, anyunyize maji ikaweze kumea ndani yako. Utamani ndugu kujazwa na Roho Mtakatifu kila nukta. Tumesema tu tunaomba Jumapili, lakini hili si ombi la Jumapili tu. Ninatamani ubebe iwe sehemu ya maisha yako, ukafanye kuwa ni sehemu ya ombi lako la lazima kwenye maisha yako. Utamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, ninakuombea neema ya Mungu ufunuliwe katika hilo, ukaweze kutembea katika neema ya nguvu za Roho Mtakatifu. Uombe kila wakati kujazwa na Roho Mtakatifu. Kanisa la kwanza lilitembea katika neema hiyo. Kila wakati uliona kufurikwa kwa Roho Mtakatifu, kila wakati. Na hii ni shauku yangu, ninatamani kumwona Mungu akiweka shauku hiyo ndani yako, uweze kutamani kuvikwa na uweza kutoka juu. Hatuna kitu ndugu yangu kwa sababu tu hatuombi, lakini tukitulia katika kiti cha enzi, tukamwomba Mungu mchana na usiku kujazwa na Roho Mtakatifu, tutatembea katika neema ya uweza wa Roho Mtakatifu, nasi tutatenda mambo makubwa kwa sababu tutakuwa tumefurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu aliyesema ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu hakuwa mjinga. Alijua faida ya kutembea kwa kufurikwa kwa Roho Mtakatifu. Anajua, hata maandiko yanasema, hata katika Zaburi inasema ya kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kutaka nguvu za Mungu kila wakati ni jambo ambalo tunalihitaji kila Mkristo, kila mmoja wetu atamani kujawa na nguvu za Mungu, atamani kuwa na Bwana, atamani kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu kila wakati afulikwe. Nimetoa mfano wa kilevi, jinsi ambavyo Paulo anasema tusilewe kwa mvinyo, bali tutamani kila wakati kujazwa na Roho Mtakatifu. Ninakuombea wewe ndugu yangu ambao unaenda kwenye ibada siku ya leo, hebu Mungu akakujaze na Roho wako Mtakatifu, akakujaze na Roho wake Mtakatifu. Ninakuombea kwamba Mungu akakujaze na Roho wake Mtakatifu, ukafurikwe na neema ya Mungu mnapoenda kukutanika katika ibada. Hili liwe sehemu ya ombi lako, utamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Ndugu yangu mmoja yuko Zanzibar, alinipa simulizi ya kanisa lake jinsi ambavyo amekuwa akiishi. Akaniambia, ninasikia vibaya sana jinsi ambavyo tunapokutanika kwenye maombi halafu tunakuwa watu wachache. Nikamuuliza, mnakutanika watu wangapi? Akasema tunakutanika watu 6 tu. Nikamtia moyo kwamba watu 6 wanatosha. Lakini Roho Mtakatifu akanipa ufunuo huu, akaniambia, mwambie kama wanatamani kuona kanisa linakuwa na maombi yenye nguvu, watamani kukusanyika katika uwepo wa Mungu. Nikamwambia, hebu anza sasa kuwa unaomba kwamba mnapoenda kukutanika basi kuwepo na uwepo mkubwa wa Mungu, kuwepo na nguvu ya Mungu. Unajua, kama mtu anaenda kwenye ibada, kama mtu anaenda kwenye maombi, haoni uwepo wa Mungu, hivi ana sababu gani ya kwenda? Kwa kweli hata mimi sioni sababu ya kwenda kwenye ibada ya namna hiyo. Ninaenda halafu sioni uwepo wa Mungu, nina sababu gani ya kupoteza muda wangu? Nikamwambia jifunze jambo hilo, halafu uanze kuliombea. Kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi, akaanza kuliombea jambo hilo. Ndugu yangu, siku zote kama tunatamani kuona uzuri wa Mungu, ni lazima tutembee katika nguvu yake.
Tukivikwa na uweza wa Mungu, ndugu yangu, utamfurahia Mungu, utamfurahia Roho Mtakatifu. Ukifunikwa na uweza kutoka juu, utamfurahia Mungu katika maisha yako. Sina lugha nzuri ya kibinadamu ya kulieleza jambo hili, lakini ninamwomba Roho Mtakatifu kama alivyowafunulia kanisa la kwanza akili zao wakaweza kuelewa maandiko. Ninamwomba Mungu akufunulie ufahamu wako, uelewe uzuri wa kujazwa na Roho Mtakatifu, uelewe uzuri wa kufunikwa na uweza kutoka juu. Utamfurahia Mungu katika maisha yako. Ninapenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye anatamani kujawa na Roho Mtakatifu katika maisha yake. Baba, hii ni ahadi yako kwetu. Uliahidi kwa kinywa cha Nabii Yoeli ya kwamba utamimina Roho wako Mtakatifu juu yetu, nasi tutatabiri, tutaona maono, tutaota ndoto. Hii ni ahadi yako Bwana kwetu. Nami ninamwombea msikilizaji wangu huyu, ukamjaze na Roho wako Mtakatifu, ukamjaze na Roho wako Mtakatifu. E Bwana, ninaomba Mungu wangu mjaze na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Uweza wako kutoka juu, kutoka kwenye kiti chako cha enzi, umwatamie mjoli wako huyu pamoja na watu wote wanapoenda kukutanika kwenye ibada yao siku ya leo. Bwana, ninaomba neema yako isiwapungukie hata kidogo. Asante Bwana kwa sababu neema yako Mungu yatosha. Neema yako Mungu yatosha. Ikumbuke ahadi yako Kristo, ulisema kwamba tutapokea nguvu akisha kutujilia juu yetu Roho wako Mtakatifu. Nami ninaomba neema ya Roho wako Mtakatifu kuwa juu ya mjoli wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, mimi ninapenda kukutakia baraka za Mungu Jumapili ya leo unapoenda kwenye ibada yako. Roho Mtakatifu akakuatamie, neema na nguvu zikawe pamoja nanyi mnapoenda kwenye ibada zenu. Kumbuka, usiache kuombea ibada yako. Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Kama utakuwa na jambo lolote unatamani kushare nami, 0758443873, 0758443873 au 0786969273, 0786969273. Ninaomba uwasiliane nami kupitia namba hizo, unipigie simu. Isipopokelewa hakikisha unaniachia ujumbe, nami nikiupata nitaweza kuomba nawe. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Mungu wangu aliye hai akubariki.